Boni Online TV.
Mheshimiwa January Makamba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kupata uzima katika siku ya leo kuja kuchangia kwenye bajeti hii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, cha kwanza katika mjadala wangu ambao nataka kuchangia ni ukurasa wa 22 ambao Mheshimiwa Hatibu amegusia, lakini mimi nitagusia katika utoaji wa haki na hasa katika ujenzi wa mahakama ambazo zinajengwa na utaratibu unaotumika sasa hivi ambao unachangia katika utoaji wa haki. Lakini sambamba na ukurasa huo nitaunganisha na ukurasa wa 74 wa hotuba ya waziri mpaka 76 ambao katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ameelezea utatuzi wa changamoto za muungano. Sasa kwanza mimi niipongeze serikali katika kutatua zile changamoto za muungano tano ambazo zimeelezwa pale, zimefanyiwa kazi, na tunaipongeza na tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutatua changamoto hizo. Lakini pia ushiriki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano katika kuondosha umaskini. Kuna mfuko wa TASAF unatumika vizuri, kuna mfuko wa mazingira unatumika vizuri katika pande zote mbili za muungano. Sasa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ukurasa wa 278 katika kifungu 227C ambacho kinasema kwamba tutahakikisha masuala muhimu ya muungano yanaratibiwa kwa faida ya pande zote mbili. Katika hili nirudi katika ile miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi ya utoaji wa haki ambayo inafadhiliwa au ni mkopo kutoka World Bank. Miradi hii inafadhiliwa na World Bank katika upatikanaji wa haki kwa Tanzania nzima. Na miradi hii inahusisha mkataba ambao ulisainiwa na Mheshimiwa Rais wa shilingi milioni 65, dola milioni 65 ambazo sawa na bilioni 135 kwa ajili ya upatikanaji wa haki. Ninachozungumzia hapa kwamba mgao wa Zanzibar mpaka hivi sasa hivi tunazungumza haujapatikana katika fungu hili. Hicho ndicho ambacho hoja yangu ya kwanza ninayotaka kuizungumza. Kwenye bilioni 135 Zanzibar haijenda hata pesa mbili. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba Zanzibar sio mwanachama wa World Bank. Mwanachama wa World Bank ni Tanzania, na Zanzibar anakuwa kupitia Tanzania naye ni mwanachama, kwa hiyo anastahili kupata mgao wake kupitia hili fungu. Na hili nilizungumze katika majukumu ya Tume ya Pamoja ya Fedha ambayo ibara ya katika katiba ibara ya 133 na 34 inazungumzia kwamba itakuwa ina kazi ya kuchunguza kwa wakati wote mfumo na shughuli za fedha za Jamhuri ya Muungano na pia uhusiano katika masuala ya kifedha kati ya serikali mbili. Kwa hiyo hapo mimi ndio kwenye hoja yangu ambapo nazungumzia kwamba kuna fungu lilipaswa kwenda Zanzibar kwa ajili ya kufuatilia utoaji wa haki. Kwa hiyo naishauri serikali ilifanyie kazi hili, na katika hotuba ambayo Rais wetu Mama Samia alivyokuwa anawahutubia mawaziri akati anawaapisha na katibu mkuu kiongozi alizungumzia katika changamoto hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ipatiwe ufafanuzi, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini jambo jingine la pili tunazungumzia katika masuala ya uhusiano wa kimpira, football. Kuna TFF. TFF inatuwakilisha Tanzania nzima. TFF anapopata msaada wa fedha au ruzuku ya fedha kutoka FIFA Inapaswa pia naye achangie na Zanzibar nao wapate. FIFA wametoa kwa ajili ya maendeleo ya soka Tanzania, kila mwaka inatoa dola milioni 1.500,000. Kwa miaka mingi hakuna hata senti 5 ambayo imekwenda Zanzibar. Na TFF, Zanzibar hawezi kuwa mwanachama wa FIFA, na kwa sababu Zanzibar hawezi kujiunga na shirikisho lile la kimataifa, au kama inawezekana basi kama hizi fedha haziwezi kugaiwa, aruhusiwe na Zanzibar ajiunge kwenye haya mashirika, na kama hawezi kujiunga, sheria haikubali, huu mgao ufanyike. Pia kuna mkataba umesainiwa na Korea Kusini pamoja na Falme za Kiarabu, lakini TFF amesaini peke yake. Zanzibar hawezi kwenda kusaini mkataba huo. Kwa kuwa hawezi kwenda kusaini mkataba huo, ilikuwa tuiombe serikali sasa iambie TFF kama wao wanaweza kwenda FIFA, basi labda na Zanzibar aruhusiwe kwenda FIFA. Hilo nalizungumzia hivyo. Lakini chengine katika ushirikishwaji wa timu ya taifa, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kuna jambo jana nililisikiliza sana nikasikitika sana, na hili nilikuwa naomba wabunge wanisikilize vizuri. Nimesikiliza maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wa chama kimoja cha upinzani ambayo anasema yeye anawahutubia Watanzania kwamba Watanzania wamsikilize yeye maneno ambayo anasema. Lakini kitu ambacho alichokuwa akihutubia, nimemsikiliza kutoka hotuba yake mwanzo mpaka mwisho, alichokuwa anazungumza kana kwamba Watanzania wote wadai haki ya kuchaguliwa kuwa na mamlaka ya kama kuwa labda rais au kuwa wabunge. Hakuongea jambo la kijamii hata moja. Sasa Watanzania hawa hawako kama hivyo. Hakuna haki kama hiyo ya kwamba Watanzania wote wanahitaji haki moja tu. Watanzania wanahitaji haki nyingi. Miongoni mwa haki ambazo Watanzania wanahitaji kupata elimu, kupata maji safi na salama, kupata usafiri, maisha yao yawe mazuri, wapate na mambo mengine. Sasa haya yote hajagusia. Watanzania hawa hivyo leo wanasomeshwa bure. Hivyo kweli wakatazame haki moja tu? Watanzania wanazunguka kila nchi, watu wa Dar es Salaam pale safari zao wanakwenda vizuri. Hivyo kweli ukawashauri Watanzania kwa matakwa yako wewe kwamba wadai haki hii. Natoa mfano mmoja. Tukenda kule katika jimbo la Hai, kati ya watu 300,000 walotaka ubunge ni wawili tu. Kwa hiyo wewe ulokosa usiwashawishi wengine kwamba hii nchi haikutenda haki. Hawa watu wamepatiwa haki katika elimu, wamepatiwa haki katika afya, wamepatiwa haki katika usafiri, wamepatiwa haki katika masuala yao chungu nzima ya kijamii. Labda tuwapeleke darasani. Kuna Abraham Maslow, hierarchy of needs. Katika hierarchy of needs, cha kwanza ni kuna basic needs. Ndio watu wengi wanahitaji hapa kwenye basic needs. Hawa wanahitaji mahitaji mengine ni wachache. Kwa hiyo huwezi kuwashawishi Watanzania katika mahitaji haya machache. Kwenye basic needs kuna elimu, kuna chakula, kuna na vitu vingine. Watu wamepatiwa umeme, wamepatiwa mahitaji ya umuhimu. Hivyo hatuoni umuhimu wa kumheshimu huyu ambaye alofanya hizi huduma za jamii na muhimu zikapatikana. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa Watanzania hawa tuwapuuze, na tuwapuuze kama ushuzi wa ngomani. Maana ushuzi wa ngomani hata mtu ashughuliki na harufu. Tuwapuuze kama ushuzi wa ngomani.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.